الرحمن الرحيم.
Good morning, sir.
Umeona? Endelea na hicho ulichokuwa nakifanya.
Lukman, Lukman.
Endelea na hicho ulichokuwa nakifanya.
Samani, samani.
Kama huwezi, piga magoti uite mvua mpaka ije.
Nafuta, nafuta, nafuta.
Ita mvua mpaka ije. Hili darasa la aina gani? Nawauliza, hili darasa la aina gani? Mnapiga makelele ovyo, eh? Mnashindwa hata kufanya vitu vya maana. Hivi kweli ninyi ndio tunategemea kutoke wahasibu kati yenu? Makarani kutoka ndani mwenu humo. Ndio hivi kweli? Eh? Nawauliza, ndio hivi? Hii samahani samahani hii ndio ambayo watu wanashindwa kujenga mambo. Kila kitu mtu samahani, nimekosa, nisamee, nimekosa hivi. Eh? Nawaulizeni, discussion gani inafanyika na makelele? Umeona lile tangazo? Sio la leo wala sio la jana. Mmetoka makwenu, mmekuja hapa kwa ajili ya kusoma. Nikuulizeni, hamna kazi ya kufanya?
Tunazo.
Maana yake nini sasa mnapiga kelele? Nimekuja hapa na mada yangu mpaka mada inaondoka. Sasa naombeni tujihadhari, kuna ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa huu upo. Na sidhani kama yupo mmoja kati yenu ambaye hajui kama ugonjwa huu upo. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajui kama ugonjwa upo. Eti sio nipate tabu eti kuelezea dalili zake nini. Najua kuna makongamano mengi mmeshiriki, kuna mikutano mingi, kuna semina nyingi mmeshiriki. Kwa hiyo nafahamu nyote mnajua kama ugonjwa upo. Sasa tujihadharini, tujikinge na huu ugonjwa. La sivyo tutaangamia. Maana ugonjwa wenyewe umekaa mahali pazuri. Ukimuona kijana mzuri huwezi kujua kama hajapimwa. Ukimuona msichana mzuri huwezi kujua. Ukimuona mvulana mzuri huwezi kujua. Kwa hiyo tujikinge, kila mtu kwa nafasi yake. Tuache zinaa. Zinaa ndio njia kubwa ya kufanya ugonjwa watu wapate. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Sasa kwa sababu mmeonyesha utovu wa nidhamu, ninawaambia kuanzia kesho mtanijua. Nimesema mtanifahamu vizuri kuanzia kesho. Wewe nimekusahau? Nauliza, nimekusahau?
Hey, wewe vipi bwana?
Wewe vipi?
Mbona mkorofi?
Eleweni bwana, mambo gani bwana?
Vipi?
Kwanza bwana, wewe vipi wewe? Unaona tuomea nini wewe?
Wewe mbona uko hivyo wewe?
Si ikoje?
Gani mnafanya nyote wazima bwana?
Anazingua na wewe bwana.
Ah, mnafanya vitu gani bwana?
Choyo tu mnafanya discussion hata mniambii bwana.
Ndio ukalale huko.
Alafu
Wewe vipi? Hem, tuendelee bwana. Hem, endelee.
Tuendelee Lukman. Tuendelee.
jamani, nini kinafuata baada ya maisha ya chuo? Maki miaka yenyewe tutakaa hapa mitatu mitano kama mfano ukirudia mwaka. Sasa tunafanyaje? Maana ndo mida inaenda. Njoo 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 njoo. Una maana gani kunifanya hivi?
Samahani kakangu, bahati mbaya.
Bahati mbaya namna gani bwana? Njia yote kubwa hiyo huko umeacha njia yote unakuja mpaka huku unanifuata, umenidhamiria sasa.
Hapana, sijakusudia, bahati mbaya.
Usiniambie habari zako hizo. Wewe unacheza simu yako hiyo, unacheza na mwanaume zako, sijui mabasha zako kwenye ma WhatsApp, sijui kwa Facebook, unashindwa kuangalia mbele unaenda wapi bwana?
Samahani kakangu, sija kuomba samahani.
Sitaki samani yako. Mimi nataka 10,000 nikafue beli ili. Alafu nyinyi mnaovanyia mabaibu ya maninja mpaka mnashindwa mnaficha uso zenu nyinyi hamna lolote, mnaficha kurutu. Au nyinyi mnasemaje bwana? Ndio maana yake bwana, anaficha kurutu tu bwana. Navaa mabaibu ya watoto wadogo, hamna lolote nyinyi, hawa anaficha kurutu tu bwana. Hamna semaje bwana?
Kweli.
Eh. Mpendekeza mimi type yako kwanza mimi. Wapi na wapi bwana?
Kweli waje.
Kaka leo umepatikana.
Mimi nataka kuelewa. Ilikuwaje?
Alafu nyinyi mbona mnakuwa kama nini bwana? Na mnacheka nini bwana?
Kaka umepatikana leo. Nini sasa rafiki yako? Wewe nini sasa wapi?
Mrembo.
Mbona msumbua? Kwani nilikwambiaje?
Nisikilize basi mrembo. Nipe jibu langu basi, siku zote nakubembeleza wewe tu bwana.
Nikukubalie nini wewe? Mbona unielewi?
Kwani hujui mimi ninachokitaka kutoka kwako?
Unataka nini kwangu? Unanidai?
Sikiliza nikwambie, wewe si unajua kama mimi nakupenda bwana. Ha? Mara ngapi nikwambie kama nakupenda? Eti unataka mpaka nilie?
Lia, kwani umekatazwa?
Sio maneno ya kuongea hayo.
Maneno gani unataka niongee?
Nipe jibu zuri.
Sina jibu zuri wala jibu baya, nimeshakwambia. Sikutaki. Yaani umetoka huko umekuja unanuka pombe. Si nimeshakwambia sitaki, usinifatefate.
Sikiliza, wewe nikubalie tu tule bata mpaka chuo kizima kijue sisi wakina nani hapa.
Mimi sitaki bata wala sitaki kuku. Nimeshakwambia mimi ni mke wa mtu. Usinifatefate ukome.